Subscribe Mwananchi Digital.
Nchi yetu mpaka sasa hivi ni mwanachama wa inashika nafasi ya mwenyekiti wa nchi wanachama SADC, na mikutano mbalimbali imefanyika, na leo kulikuwa wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo umehusisha mawaziri wa nchi wanachama zote 16, lakini walioweza kuonekana kwenye mtandao katika mawasiliano walikuwa 11, nchi 11. Kwa hiyo ni nchi 11 kati ya 16. Kwa hiyo mahudhurio yalikuwa ni ya kutosha na ushiriki wa wajumbe umekuwa ni wa kutosha, na kwa kweli michango imekuwa mizuri sana, na ajenda zilizokuwepo nazo zilikuwa kubwa na zilikuwa nzuri sana kwa maendeleo ya nchi zetu hizi za kusini mwa Afrika. Na mimi kama waziri hapa wa mifugo na uvuvi, ambapo nilikuwa nikiongoza kikao pamoja na mwenzangu wa Wizara ya Kilimo, na mimi ndio nimeshika nafasi ya mwenyekiti leo na kuongoza kikao hiki cha ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo maazimio mengi ambayo kwa kweli tumeazimia katika hili eneo. Eneo la kwanza tulilokuweka mikakati kabisa ya pamoja, kwa sababu tunajua madhara ambayo yanajitokeza katika hali inavyoendelea kwa sasa hivi. Tulikuwa tunaweka mkakati wa pamoja wa kuweka wa namna ya kuweka usalama wa chakula na lishe katika ukanda wetu. Tunawahakikishaje wananchi wetu kuwa na chakula pamoja na changamoto za ukame, pamoja na changamoto, kwa sababu tunajua tuna changamoto kubwa sana ya ukame, lakini wakati huo huo tuna changamoto kubwa pia ya mvua nyingi, lakini wakati huo huo pia tuna wadudu wengi sana wanaoshambulia mazao. Sasa njia gani ambayo itatuwezesha sisi kama nchi wanachama wa hizi jumuiya za kusini mwa Afrika kuhakikisha kwamba tunawahakikisha wananchi wetu kuwa na chakula? Tukasema twende kwenye tathmini ili tuweze kuona. Kwa mfano ukiniuliza mimi hapa nchini mpaka sasa hivi tumefight, hakuna mvuvi ambaye anavua anakosa pa kuuza samaki. Ndio maana tukasema tukienda kwenye tathmini tutaona wenzetu wana shida gani. Kwa mfano unaweza ukaenda kukuta kwamba Malawi sasa hivi hawapati samaki na wanahitaji, tutajua wanahitaji samaki tuseme labda soko labda wavuvi wa nchi zingine mbalimbali ukiacha Tanzania. Na ndio maana niseme hapa na katibu mkuu wa uvuvi yuko hapa kwamba kwa sisi mpaka sasa hivi pamoja na changamoto ya COVID-19 wavuvi wetu hawajaweza kuathirika, hawajaweza kwenda kuvua wakakosa mahala pa kuuzia, mpaka sasa hivi wanauza. Na ndio maana jitihada mnaziona sasa hivi ndege za Ethiopia Airways na Rwanda Airways zinachukua samaki pale, zinachukua samaki kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na zingine hapa wafanyabiashara wengine tuliokuwa nao hapa ambao wanasafirisha katika masoko ya China na nini, bado wanaendelea kusafirisha mazao yao kupeleka katika zile nchi. Lakini sasa tunataka tujue sasa exactly tutakapojua kwamba na kwa sababu kwa mfano hapa sisi tulikuwa tunafanya tathmini mara kwa mara, na ndio maana tukaleta zile ndege baada ya kuona kwamba kuna shida ya transportation. Ndio iliyokuwa tu changamoto peke yake, transportation, kwa sababu sisi hatujawafungia wavuvi ndani, transportation ndio iliyokuwa changamoto. Kwa hiyo transportation nayo tayari tumekwisha kuisolve sasa hivi. Kwa hiyo namna ya kuwasaidia hawa wavuvi tutawasaidiaje? Ni baada ya kufanya tathmini na kujua mahitaji yao. Kama wenye hitaji ya soko tutatatuaje soko lao, ambao sasa hawezi kutoka kabisa ndani wahudumiweje? Kuna baadhi ya nchi ambazo zimewafungia watu wao, haziwaruhusu hata kwenda kuvua, zimefunga mpaka na masoko, tutawahudumiaje? Sasa watu wa namna hiyo nayo tutaletewa kwamba bana, nchi fulani sisi tumewafungia, sisi South Africa tumewafungia wavuvi hawaendi kuvua, tunawasaidiaje katika mazingira haya? Tathmini itakapofanyika, na ndio maana tumekubaliana kwa muda mfupi sana kila nchi wanachama itoke na tathmini ya COVID-19. Nadhani miezi mitatu tu tuliyopeana, miezi mitatu ya kufanya tathmini ya madhara yaliyojitokeza ambayo yataonyesha pia hata na nature ya mtu aliyeathirika na namna ya kumsaidia.
Subscribe Mwananchi Digital.